Namtaka mpenzi wangu arudi, sehemu ya 7. Mwandishi wa simulizi hii ni Nyemo Chilongani. Anapatikana kupitia namba ya simu 0718 069269. Sauti inayopenya masikioni mwako ni ya Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Simulizi Club tunapatikana kupitia 0743 217523. Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club. Sasa tuendelee. Huyu mwanamke ni shetani, nipo tayari kwa lolote, aliandika kwenye status WhatsApp huku akiwa ameweka picha msichana huyo. Msichana alikuwa ameweka alikuwa ni Linda. Linda alipoiona tu akajua kwamba sasa vita vilikuwa vimeanza na hakuwa na dalili za kuolewa na mwanaume huyo. Linda akasema, kama kamwaga ugali mimi namwaga mboga, alisema Linda kwa hasira huku akiwa amevimba uso akianza kufikiria la kufanya. Amina hakutaka kabisa kuwasiliana na Dickson kwa kuwa kile alichoambiwa na Linda akifanye alikifanya kwa mafanikio makubwa. Moyo wake ukaridhika na hivyo akaendelea na maisha yake. Picha ya Dickson haikutoka kichwani mwake. Alimpenda mwanaume huyo kwa moyo wa dhati. Tabasamu lake lilichanganya kichwa chake na muda mwingi alikuwa akipambana kumtoa kijana huyo asikisumbue kichwa chake, lakini ilishindikana kabisa. Kwa kitendo chake cha kuacha kuwasiliana na Dickson kilimuuma mno. Kwake mwanaume huyo alionekana kuwa kama malaika ambaye hakutakiwa kupotezwa na mwanamke yoyote yule. Kuwa na Dickson hakuhitaji pesa, kwani kumwangalia yeye tu kulifanya maisha yako kuonekana kukamilika. Hata kama unamiliki baiskeli tu, lakini kwa naye ilikuwa ni sawa kujiona unamiliki Prado. Hata kama ulikuwa na njaa ndani ya nyumba, hakuna chakula, kuwa na Dickson pembeni ilikuwa ni sawa kuangalia sinia lilokuwa na pilau kuku. Moyo wake ulimuuma mno kutokuwasiliana na mwanaume huyo, kwani kwake japokuwa alitembea na wanaume wengi, lakini kwa Dickson alionekana kufa na kuoza. Baada ya siku kadhaa aliamua kuweka laini kwenye simu yake, kwani aliamua kuachana na laini yake kwa muda mrefu baada ya kuona akitafutwa sana na Dickson. Alipoiweka tu, kitu cha kwanza kilikuwa ni kuingia kwenye meseji nyingi za mabwana zake, na huku wengine wakilalamika kuachwa na wakati walikuwa kwenye mapenzi ya dhati. Hakutaka kujali kuhusu meseji hizo. Haraka sana akaenda WhatsApp na kulitafuta jina la Dickson. Alipolipata, macho yake yakatoka katika picha ya msichana fulani aliyekuwa amelala kitandani huku dripu ikining'inia juu yake. Moyo wake ukamshtuka. Picha hiyo aliiona ilikuwa inamshtua sana. Aliangalia kwa sekunde 30 kisha akaingia kwenye status. Huko akakutana na picha za msichana mrembo aliyekuwa na sura yenye furaha, huku kukiwa na ujumbe uliosindikiza picha hiyo unaosema, nalikumbuka tabasamu lako. Haikuishia hapo, picha zikaanza kubadilika. Baada ya picha tatu akamwona msichana huyo akiwa amelala kitandani huku akiwa na dripu zikiwa zimemuingia kwenye mwili wake. Msichana huyo alikuwa ni Nandi. Kisha akachana naye na kuendelea picha zingine. Huko ndipo alipopata jibu ya kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Aliziona picha za Linda ambapo pia kulikuwa na ujumbe kuhusu msichana huyo, Dickson akimlalamikia kwa kulazimisha penzi na wakati hakuwa na mapenzi naye, lakini mbaya zaidi akaandika kwamba hakuogopa polisi hata kama alipanga kumfanyia jambo baya sana. Hapo akahisi kitu, akagundua kabisa kwamba inawezekana jambo baya alilokuwa akilizungumzia Dickson lilikuwa ni lile alilokuwa amemfanyia, ambalo kwa kifupi walipokuwa chumbani wakifanya mapenzi ilionekana kama msichana huyo alikuwa kibakwa. Moyo wa Amina ukamuuma kupita kawaida. Hakuamini kama mpango wa msichana huyo ilikuwa ni kuvujisha. Hasira kali ikawa imemkaba kooni, chuki ikajitokeza moyoni mwake dhidi ya Linda ambaye hakujua alikuwa mahala gani. Ilipofika majira saa 2:06 usiku, simu yake ikaanza kuita na alipochukua na kuiangalia, jina la mpigaji alikuwa ni Linda. Kwanza alikunja sura, hakumpenda kwa kuwa alimfanya shiriki kwenye video ambayo imeharibu maisha ya mtu. Akaamua kupokea. "Nini?" aliuliza Amina mara baada ya kupokea simu. "Uko wapi?" Ilikuwa ni swali kutoka kwa Linda. "Nipo nyumbani. Nakwenda mahakamani kufungua kesi. Yule mshenzi amenibadilikia kwa sababu ya malaya wake," alisema Linda huku akiwa na hasira. "Mshenzi gani?" "Dickson." "We, Dickson mshenzi? Mshenzi gani anakuwa na sura nzuri kama ile?" aliuliza Amina. Yaani muda huo hakutaka kusikia lolote baya kuhusu Dickson. Linda akaanza kumhadithia kila kitu kilichokuwa kimetokea. Alionekana kukasirika mno na moyo wake ulidhamiria kufanya jambo baya, kumfunga Dickson hata kama alikuwa na mapenzi makubwa kiasi gani.
Japokuwa Amina alishirikiana naye, lakini katika jambo hilo hakutaka kushirikiana naye tena. Moyo wake ulibadilika na kuhisi kabisa kwamba alihitajika kumsaidia Dickson hata kama Linda angepata kwenda mahakamani na kumshtaki mwanaume huyo. Alichokisema Linda ndicho alichokifanya. Siku iliyofuata akaamka asubuhi na mapema na kwenda katika kituo cha polisi cha Oyster Bay na kufungua jalada la kesi huku akimshutumu Dickson kwa kumbaka msichana ndani ya chumba cha hotel. Polisi hao wakataka kujiridhisha, hivyo alichokifanya ni kuangalia video. Kwa jinsi ilivyoonekana, ilikuwa rahisi sana kujua kama Dickson alikuwa akimbaka Amina kitandani walipokuwa. Hii kesi ni kubwa sana. Huyu msichana yupo wapi? Ah, yupo na amejaa tele. Basi mlete kwanza tuzungumze. Hilo lilikuwa tatizo kabisa kwa Linda. Akawasiliana na Amina na kumwambia kilichokuwa kimetokea polisi, na hivyo mtu alikuwa akihitajika alikuwa ni yeye. Hakukuwa na tatizo lolote lile kwa sababu tayari alikuwa amekula pesa ya msichana huyo. Hakuwa na jinsi ya kushirikiana naye. Siku hiyo hiyo akaelekea kituo cha polisi ambapo akamwambia polisi kwamba ni kweli amebakwa na mwanaume huyo chumbani. Alikubaka hotelini? Ndiyo. Hasa ulifuata nini kule? Aliniita kwa ajili ya kuzungumza mambo ya biashara. Biashara ndo mzungumzie chumbani? Ndiyo. Tena kitandani? Ndiyo. Hata akili yako haikuhisi kitu chochote binti? Hapana. Basi kuna baadhi ya mishipa yako ifanye kazi inavyotakiwa, alisema polisi kwa utani, huku akiwa na mashaka yanaonekana. Haraka sana Amina akaandika maelezo yake, alionyesha kwamba alibakwa na Dickson ambaye katika kipindi hicho hakuwa nchini Tanzania. Moyo wake ulikuwa unajua alichokifanya sio kizuri, lakini hakuamini kama ndiye yeye anafanya kitendo kile. Alimuuliza maswali mengi Linda kuhusu Dickson, lakini kwa wakati huo msichana huyo hakutaka kujibu lolote. Alishangaa kwani alihitaji kupata maelezo ya kina kabla hawajafika mpaka mahakamani, lakini bado Linda hakutaka kumpa ushirikiano. Linda? Aliita Amina. Naomba niache kwanza, nimechanganyikiwa mno, alisema Linda huku akiendesha gari. Sawa, hebu nijibu swali moja Linda. Hivi ni kweli Dickson alikuwa mpenzi wako? Yeye ndiye alikuwa mpenzi wangu. Na alikupenda? Ulisema swali moja, si ndivyo? Hebu naomba nipumzishe kichwa changu bwana, alisema Linda na kutilia umakini katika uendeshaji wa gari lake. Moyo wake ulikuwa na hasira. Hakuridhika japokuwa Nandi alikuwa kitandani akiteseka. Alikuwa na uhakika kwamba msichana huyo angekufa kitandani pale, lakini kwa kuwa Dickson alikuwa na msichana huyo akakosa furaha kabisa. Alifikisha Amina mpaka Manzese alipokuwa akiishi na yeye aliondoka zake. Njiani hakuacha kumfikiria Dickson, alijua kwamba kulikuwa na watu wengi waliokuwa wakiumia katika mapenzi, lakini kwa maumivu aliokuwa akiyasikia kipindi hicho, alijiona kuwa mwanamke wa kwanza alikuwa akiumia kuliko wote. Ndani ya gari akaanza kutokwa na machozi yaliyokuwa na maumivu makubwa. Alilia mno kiasi kwamba kichwa chake kilianza kumuuma. Alipofika nyumbani alipaki gari na kuelekea chumbani kwake. Siku hiyo hakutaka kuzungumza na yeyote, alihitaji kupumzika. Alihitaji kuyauguza maumivu yalikuwa yakishambulia moyo wake, na kila alipokaa ni picha ya Dickson ndiyo ilikuwa ikimjia kichwani mwake. Mama yake aligundua kwamba binti yake hakuwa sawa, akaingia chumbani na kumuuliza kilichokuwa kinaendelea, lakini alishindwa kumhadithia. Tell me what is going on? Niambie nini kinachoendelea? Mama yake alikuwa anauliza huku akimsogelea binti yake na kumkumbatia. Nothing, mommy. Hakuna chochote mama. What are you crying for? Unalia kwa sababu gani? Linda akashindwa kujibu swali hilo, akabaki kimya, akaendelea kulia kilio cha kwikwi. Hakutaka kabisa kufungua mdomo wake na kumwambia mama yake kile kilichokuwa kinaendelea. Maumivu aliyokuwa akiyasikia, alitaka baki ndani milele. Ndege ikatoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Chennai uliokuwa nchini India. Haraka sana gari la wagonjwa kutoka katika hospitali ya Apollo likasogezwa mahala husika, na wazazi wa Dickson na mzee Gwamaka wakaanza kuteremka. Baada ya kufika chini, kitanda cha mgonjwa Nandi kikaanza kuteremshwa kutoka kwenye ndege, huku Dickson akisaidiana na wahudumu wa ndege hiyo kuteremsha. Baada ya kufikishwa chini, akaingizwa kwenye gari la wagonjwa lililokuwa mahala hapo na safari kuelekea hospitalini ikaanza. Muda wote huo Dickson alikuwa pembeni yake, moyo wake uliendelea kuwa na majonzi tele. Aliumia, hakukuwa na kitu ambacho kilimchanganya akili yake kama kuugua kwa mpenzi wake. Hakuchukua muda mrefu akafika hospitali, akateremshwa na kuingizwa ndani ya hospitali hiyo. Kitu cha kwanza kabisa kilikuwa ni kumpeleka katika chumba cha mapumziko kwa ajili ya madaktari kupitia ripoti yake ili kuangalia kwa undani tatizo lililokuwa likimkabili ambalo lilimfanya kuwa kitandani.
Baada ya nusu saa, jopo la madaktari 12 likakutana ndani ya chumba kimoja cha mkutano na kuanza kujadili ripoti ya Nandi ambayo ilitumwa kutoka Tanzania. Kila daktari aliona ripoti ile alishtuka. Hakukuwa na aliyeamini kama kungekuwa na mtu aliyepata majeraha makubwa katika uti wa mgongo na akapona kama Nandi. Uti wa mgongo ulivunjika, hali ambayo ilionyesha kwamba lazima apooze kitandani. Kila mmoja alimsikitikia, lakini hakuwa na jinsi, kwani kama uti wa mgongo ulivunjika vibaya vile, wasingeweza kurudisha katika hali yake ya kawaida kwa kipindi kifupi. Ingeweza kuchukua miaka mingi sana kuweza kulifanya hilo liweze kutokea. Uti wake wa mgongo ukagawanywa kwa sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ya juu ilikuwa ikianzia C1 hadi C4. Sehemu hii waliweka alama ya bluu, iliitwa high cervical nerves, iliyokuwa na pingili 4. Mgonjwa anapokuwa amevunjika katika sehemu hii ya kuanzia C1 hadi C4, maana yake ni kwamba katika mwili wake angepooza miguu, mikono, asingeweza kuwa na uwezo wa kula au kuongea mwenyewe, na ilikuwa ni lazima atafutiwe mtu kumfanyia mambo yote hayo. Asingeweza kuwa na uwezo wa kuendesha gari. Kwa kifupi, alitakiwa kuwa chini ya uangalizi kwa saa zote 24. Mbali na hicho, pia kulikuwa na pingili nyingine zilizowekewa rangi ya kijani. Hizo ziliitwa low cervical nerves, ambazo zilianzia C5 hadi C8. Mgonjwa anapovunjika pingili hizi, kwake isingeweza kuwa vigumu sana kufanya mambo mengine. Kwake isingekuwa ngumu kufanya vitu vingine, kwani angeweza kunyanyua mkono, kutembea na wakati mwingine hata kuzungumza kama kawaida. Lakini tatizo kubwa ambalo angekutana nalo ni kwenye mfumo wa upumuaji. Asingeweza kupumua kwa kawaida, ilikuwa lazima kutumia mashine maalum. Kulikuwa na pingili nyingine walizozipa rangi nyekundu. Hizi ziliitwa thoracic nerves, walizozipa T1 hadi T5. Hizi nazo kama zingevunjika, basi mgonjwa angepata matatizo katika kifua chake, miguu na mikono ingepoza, ambapo kwa kitaalam hujulikana kama paraplegia. Walipitia kila kitu kwa makini mkubwa, na tatizo kubwa lilitokea kwa Nandi ni kwamba pingili nyingi zilikuwa zimevunjika, hali ilionyesha hatari kubwa katika maisha yake. Baada ya saa 7 kikao kikamalizika, na hivyo kuanza kazi ya kumshughulikia mgonjwa huyo ambaye alipokelewa katika hospitali huku akiwa na hali ambayo hajitambui. Kila mtu alimwangalia pale kitandani alipokuwa, alimuonea huruma. Alidhoofika mwili kwa siku chache tu. Alipokuwa amelala hakuweza kuyafumbua macho yake, na ilikuwa rahisi kusema kwamba alikuwa ameshafariki kutokana na ukimya wake. Pale chumbani Dickson alikuwa pembeni yake, moyo wake haukuacha kuuma, machozi hayakukatika mashavuni mwake. Wakati mwingine alikuwa akijilaumu kumwacha Nandi na kwenda kwa mwanamke mwingine ambaye aliamini kwamba hakuwa chaguo lake hata kidogo. Alimwangalia msichana huyo, wakati mwingine alihisi kwamba alifariki dunia pale kitandani kutokana na ukimya aliokuwa nao. Kitu pekee ambacho kilimpa uhakika kwamba Nandi hakuwa amefariki dunia ni mashine ya medical EKG heart rate monitor ambayo ilionyesha kwamba moyo wake ulikuwa ukifanya kazi kwa kupanda na kushuka. Mungu, naomba uchukue kila kitu kwangu, lakini naomba uniachie Nandi. Ni msichana mdogo mno mwenye ndoto zake za kuwa mwimbaji mkubwa wa Injili. Mungu, kwa nini usininyang'anye kila kitu na kuniachia Nandi? Aliomba Dickson huku akimwangalia msichana huyo aliyekuwa naye kitandani. Maisha yaliendelea. Kila siku Dickson na wazazi wao walikuwa wakielekea hotelini na kurudi hospitali. Hakukuwa na nafuu kwa msichana huyo. Hali yake iliendelea kuwa vile vile. Madaktari walimchukua na kumpeleka kila siku katika chumba maalum cha matibabu. Zoezi kubwa walikuwa wakilifanya ni kunyoosha mgongo wake, zile pingili ambazo zilikuwa zimeachana ili ziweze kurudi na kuungana tena kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Kuzinyoosha lilikuwa zoezi kubwa na gumu. Madaktari walihangaika mpaka kufanikiwa kuzinyoosha, na kitu pekee kilichokuwa kimebaki kilikuwa ni kuziacha ziungane na kuwa kama zamani, zoezi ambalo lingeweza kuchukua miaka mingi sana. Atapona? Lilikuwa ni swali aliuliza Dickson mara kwa mara. Ndiyo, atapona, japokuwa itamchukua muda mrefu sana. Kama miezi mingapi? Kama miezi 600. Unasemaje? Miezi 600. Hicho ni kipindi kifupi sana kwa mtu kama yeye, lakini wengine wanaweza kuchukua miezi mingi zaidi ya hiyo. Dickson akachoka, akahisi miguu yake kinyong'onyea na kukaa chini. Kichwa chake kilifanya hesabu haraka haraka kwamba miezi 600 alikuwa ameambiwa ni sana miaka 50. Pale chini alipokuwa akikaa, alianza kulia, hakuona tumaini tena. Alikata tamaa na kuhisi kabisa kuwa mpenzi wake angekufa akiwa pale kitandani. Hawezi kufa akiwa kitandani, kuna siku atasimama na kutembea tena, alisema Dickson huku akilia kwa sauti kubwa kiasi kwamba kila mtu aliyekuwa hospitali alihisi kuna mgonjwa amefariki dunia. Siku zilikatika na baada ya miezi 3.5 hatimaye muujiza ukaonekana.
Nandi akafumbua macho yake na kuanza kuangalia huku na kule. Kitu pekee alichokuwa kikumbuka ni kupata ajali mbaya akiwa kwenye pikipiki. Baada ya hapo hakujua ni kitu gani kiliendelea. Akaanza kupepesa macho yake kuangalia kulia na kushoto. Kwa juu aliona dripu ikiwa inaning'inia. Hakutaka kujiuliza kwa jinsi ajali ilivyokuwa, alijua kabisa kwamba hapo alipokuwa ni hospitali. Akajaribu kuinuka kitandani akashindwa. Mwili wake ulikuwa haufanyi kazi. Kiuno kilikataa kutingishika. Akajaribu kutingisha mikono yake akashindwa kabisa. Ilikuwa ni kama mtu alipigwa sindano ya ganzi. Hakujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Mwili wake ulikosa kabisa mawasiliano na ubongo, na kitu pekee ambacho alikuwa anaweza kukitingisha ilikuwa ni kichwa tu. Nini kimetokea? Aliuliza kwa sauti kubwa iliyofanya manesi kuingia chumbani. Walipomwona Nandi amefumbua macho, mmoja akatoka na kwenda kumuita daktari. Ulikuwa ni mwezi wa 3 tangu afikishwe hospitalini pale. Alikuwa kimya, alipoteza fahamu na hatimaye siku hii ya leo akafumbua macho yake na kuangalia tena. Daktari alipofika akatoa tabasamu. Alishangaa manesi waliokuwa mbele yake waliokuwa ni Wahindi ambao walikuwa na furaha sana. Where am I? Nipo wapi? Aliuliza Nandi. In the hospital. Uko hospitali. Aga Khan? No, it's Apollo India. Sio Aga Khan, hapa ni Apollo India, alijibu daktari hiyo. Doctor, what is going on with me? I can't move my legs, my hands. What is wrong with me? Doctor, na tatizo gani? Siwezi kusogeza miguu, kichwa, mikono, ana tatizo gani? Aliuliza Nandi huku akiwa kitandani pale. Daktari hakumjibu, aliangalia mapigo ya moyo, mtungi wa gesi. Alipoona kwamba ana uwezo wa kupumua pasipo mashine, akakitoa kile kifaa cha kupumulia kisha kuandika maelezo machache kutoka ndani ya chumba hicho. Akaingia ofisini mwake na kuita wazazi wa binti huyo ambayo walikuwa wamemleta. Wakaelekea huku akiwa na Dickson na kuanza kuambiwa kuhusu hali ya mgonjwa. Hakukuwa na aliamini kila aliposikia kwamba Nandi amefumbua macho na sasa anaweza kuzungumza. Miezi mitatu yote walikuwa pale hospitalini walimsubiria mtu ambaye hawakutegemea kama angepona. Walimwomba Mungu na mwisho wa siku akawajibu na kumrudishia pumzi binti yao huku akiwa kitandani. Kila mmoja alikuwa na hamu ya kumwona Nandi. Walizungumza na daktari, lakini mawazo yao yote yalikuwa ni kwa binti yao. Walipomaliza, daktari akawachukua na kuondoka nao kuelekea katika chumba cha wagonjwa mahututi. Walipoingia moja kwa moja wakaanza kupiga hatua na kumfuata Nandi, huku nyuso zao zikiwa zenye tabasamu. Nandi alipomwona baba yake akatabasamu, lakini macho yake yalipohamia kwa Dickson akaanza kupiga kelele huku akimtaka kijana huyo atoke. Dickson, toka, toka, toka! Zilikuwa ni kelele nyingi sana kwa Nandi. Alipiga kelele huku akimwangalia Dickson kwa hasira. Machozi yakaanza kutiririka kwenye mashavu yake. Dickson hakuamini alichokisikia. Moyo wake ulimuuma, machozi yakawa yanamtoka. Ni kweli alimkosea binti huyo, lakini Nandi hakujua kilichokuwa kimetokea. Dickson hakutaka kubisha, huku akionekana kuumia, akageuka na kuanza kutoka. Binti Nandi nyuma akawa anasema, nakuchukia, nakuchukia sana Dickson. Dickson hakuwa na la kufanya, akaelekea nje na kukaa kwenye viti vilivyokuwa mahali hapa. Alikuwa anaumia, lakini hakuwa na la kufanya. Baba yake Dickson pamoja na mzee Gwamaka ambaye ni baba yake Nandi walikuwa wanaanza kuzungumza na binti yao na kumwelezea kwamba aliyetaka aweze kufikishwa pale ni Dickson mwenyewe. Nandi hakutaka kukubali. Hakuamini alipoambiwa kwamba alikuwa kitandani hapo kwa muda miezi mitatu. Kwake aliona ni uzushi tu, kwani kile kilichotokea kwenye ajali yake kilionekana kwamba ni siku iliyopita. Aliniacha, alinitesa, siwezi kuwa naye. Hutakiwi kuwa hivyo. Mungu husamehe. Kwa nini hutaki kusamehe binti yangu? Aliuliza mzee Gwamaka. Ni kweli, lakini aliniumiza. Yesu aliumizwa. Alichapwa mijeledi, alitemewa mate, alizomewa, aliitwa mwizi, alidhihakiwa na kutundikwa msalabani Goligota. Lakini pale pale msalabani alisema kwamba Mungu awasamehe. Yaani alisamehe pamoja na kufanya yote hayo. Sisi ni nani mpaka tushindwe kusamehe? Aliuliza mzee Gwamaka huku akimwangalia binti yake. Nandi alikuwa kimya. Maneno aliongea baba yake yaliingia moyoni mwake na kumkumbusha maneno kwenye Biblia kwamba alitakiwa kusamehe mara 7 70. Moyo wake ukaloa, hakuwa na ubishi tena. Alijua kabisa kwamba hata kama alofanyiwa ni mabaya kiasi gani, lakini alitakiwa kusamehe. Akamwambia baba yake kwamba alikubali kumsamehe Dickson, lakini hakutaka kuwa naye tena katika maisha yake. Alitakiwa kubaki peke yake bila kuwa na mwanaume mwingine mpaka kifo. Hakuna tatizo, alisema mzee Gwamaka kumwambia binti yake. Hapo hapo mzee huyo akatoka ndani na kwenda kumuita Dickson. Alipofika kwenye korido bado mwanaume huyo alikuwa amepiga magoti akimshukuru Mungu kwa kile kilichokuwa kimetokea. Kwake kitendo cha Nandi kuyafumbua macho kilionekana kwa muujiza mkubwa kama kuhamisha mlima na kupeleka baharini. Hapo hapo mzee Gwamaka akamfuata na kumshika bega na kumwambia kwamba alikuwa akihitajika na Nandi. Haraka akasimama na kuingia ndani ya chumba na kumfuata Nandi. Kitu cha kwanza kabisa alikifanya ni kupiga goti na kuanza kuomba msamaha. Aliyejua makosa yake na kwa jinsi msichana huyo alivyokuwa akimpenda, hakutakiwa kumwacha kama alivyokuwa amefanya. Aliomba sana msamaha huku akiahidi kutokumwacha tena. Nandi, naomba unisamehe. Najua nimekukosea. Najua sistahili msamaha. Nilikuumiza sana, lakini naomba unisamehe mpenzi, alisema Dickson huku akiwa amepiga magoti chini na macho yake yakiwa mekundu kwa kilio. Dickson, why do you... Dickson, kwa nini uli... Aliuliza, na kabla hajamaliza alikuwepo ameshaanza kulia. Dickson akainuka na kusogelea uso wa Nandi. Akachukua fulana yake akaanza kufuta machozi. Moyo wake ulimuuma mno. Pale kitandani alipokuwa Nandi alishindwa kufanya jambo lolote lile. Machozi aliyokuwa nayo yalifutwa na Dickson yakarudisha moyo wake kuhisi kabisa kwamba alianza kugeuka na kumpenda tena mwanaume huyo. Dickson, nimepooza mpenzi, alisema Nandi huku akimwangalia mwanaume wake. Najua inawezekana Mungu alipanga hivi. Hata kama umepooza, na kuahidi kitu kimoja kwamba sintokuacha tena. Unanipenda Dickson hivi nilivyo? Nakupenda Nandi. Siwezi kukuacha kwa kuwa umepooza. Nitakupenda hata kama kuna siku utaondoka ndani ya hii dunia. Nimepooza Dickson, hata kama unanipenda, lakini siwezi tena kufanya chochote nawe. Walizungumza mambo mengi pale kitandani. Nandi machozi akakauka, wakaanza kupiga stori na kufurahia. Siku zilizidi kuendelea kukatika. Kila siku madaktari walikuwa wakiingia na kuangalia hali ya Nandi. Walichokifanya ni kumnunulia kiti cha matairi ambacho walimtaka kukitumia katika maisha yake. Hiyo ikawa nafasi ya Dickson kumtoa na kuanza kuzunguka naye huku akimwendesha kwenye kiti kile. Kila siku hiyo ndio ilikuwa ratiba yake. Walitoka asubuhi na kwenda kwenye bustani, huku alizungumza mambo mengi, huku akipanga mipango yao ya maisha baadaye. Nandi, will you marry me? Utakubali nikuoe? Dickson aliuliza. Hapo hapo akapiga magoti mbele ya Nandi na kuonyesha pete aliyokuwa ameshika kwenye kidude maalum. Mwisho wa sehemu ya 7 ya Namtaka Mpenzi Wangu ndio mwanzo wa sehemu ya 8. Usikose.